Mambo ni vipi? Karibu kwenye exclusive interview leo bwana, kupitia Carrymastory TV. Nimekutana na mama yangu kama unafuatilia vizuri sana ya ile comedy show ya Pili Kitimtimu, au sio? Na nakutana naye vizuri sana mama yake na Pili ana amsha amsha huyu mama mjue ana mabala yake. Kwema, lakini uko vizuri?
Kwema, vipi hali lakini? Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Umaarufu wako umejulikana kwa sababu ya Mama Pili.
Pili, Mama Pili Kitimtimu. Huo ndo umaarufu wangu ulipoanzia sana. Yaani ulikuwa maarufu lakini kwenye Mama Pili naona kama ndo imezidi sana. Maana kila upande unaopita Mama Pili, Mama Pili, watoto, watu wazima.
Okay, unajisikiaje kwanza watu kukuita Mama Pili?
Nafurahi. Kwanza mi ni mama pia. Kwa hiyo ninavyokuwa Mama Pili pia naifurahia pia ile Mama Pili kwa sababu ni mama.
Una watoto si ndio?
Na watoto wawili.
Okay. Na mtoto wako wa kwanza yule akisikia unaitwa Mama Pili, yeye anajisikiaje? Kwa sababu una watoto ujue wanatamani uitwe mama fulani. Mtoto wako kwanza anaitwaje?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Tusaligwe.
Tusaligwe.
Tusaligwe. Wa pili anaitwa Lusekelo.
Lusekelo, okay. Hayo majina ya Kinyakyusa Kinyakyusa kule.
Hayo majina ya Kinyakyusa, Kindali, wote ni hao hao.
Okay.
Lakini ni Wandali.
Sasa huyo mtoto wako akisikia unaitwa Mama Pili, yeye anaichukuliaje?
Mwanangu mimi anachukulia kawaida kwa sababu anajua mamake ni yuko kazini na kuna majina ya kazi. Kwa hiyo anachukulia kawaida tu.
Okay.
Anachukulia kawaida
Na nyumbani wanakuita Mama Pili hivyo hivyo?
sana. Yaani nyumbani ilo Mama Pili ndo kila mtu. Yaani mpaka wanangu wamesahaulika majina yao.
Huyu Pili huyu ana mabalaa.
Pili hatari.
Okay, kwanza hongera sana. Umekuwa ni moja kati ya wakina mama wachekeshaji ambao wanakuja vizuri sana kwenye upande huu. Mimi naangalia sana Kitimtimu.
Asante sana. Asante sana.
Ninafurahi sana pale ambapo unakuwa mnachaluana na mtoto wako Pili, nikasema hivi hawa kwenye hii tu kazi wakikaa ndani kule kuwaje?
Inakuwaje?
Hivi nani alikwambia bwana wewe huko bwana huku unaweza zaidi?
Yaani hiyo ni katika kujaribu. Unajua maisha yako hivi. Unaweza ukapewa kitu fulani ukafanya. Unajua wote nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa hawanipi ile nafasi ya kufanya ili watu waone nafanya nini. Lakini nilivyoenda kwa Pili, Pili alinipa nafasi kubwa na watu wameona nafanya nini na mimi nimetendea haki.
Okay. Kwa hiyo kabla hapo kuna sehemu nyingine haukuonekana zaidi kama ambavyo unaonekana kwenye Kitimtimu.
Kwenye Kitimtimu.
Okay. Sawa, vizuri.
Ila ni msanii wa zamani sana.
Okay.
Sana, nimeanza kipindi hicho yani da zamani sana.
Bado kijana, ule una umri huu tu.
Bado kijana, nilianza bado kijana. Yaani tunazeeka kwenye sanaa.
Okay. Okay. Sawa, umekuwa na bondi nzuri sana, uko na kina Dulvani, uko na Pili mwenyewe, lakini pia kina Tin White.
Ndio. Ndio.
Huku maisha yakoje na watoto wako ambao uko nao? Kwa sababu unajua kuna ile huyu mama yetu tuishi maisha fulani na nini na zile jinsi mnavyoishi.
Ndio. Tunavoishi huku tunaishi vizuri. Kwanza tunaishi kama ndugu. Kweli inapofikia hatua ile ya umama na cover kama mama na wao wanakava kama watoto kwangu. Tunaishi vizuri, tunaheshimiana. Ukiwa na shida, ukiongea hivi. Yaani ni ndugu, yani tuseme yani ni familia yangu nyingine mpya ambayo nimeshaizoea tayari.
Okay.
Tunasaidiana, mtu ana shida, ndo kama hivi tulikuwa na jambo letu, tunakuwa pamoja, na mimi nipo kama mama yao. Na heshima inakuwepo, respect inakuwepo kama kawaida.
Okay. Nyuma ya kamera, tukiachana na vile ambavyo pia mnakuwaga pamoja kwenye kuigiza na nini, mlishe kucharuana na Pili kweli kwamba bana sasa kwa sababu ni kiongozi wangu bana, we ni mwanangu hapa, sio kiongozi sana, unanicharua we kama nani? We ni kijana tu. Alisha kucharua hata siku moja
Haijawahi kutokea.
kweli?
Haijawahi kutokea hata siku moja. Yaani na miaka na Pili nafanya naye kazi. Lakini hata siku moja haijatokea kwamba Pili kakaa hivi anifoke, sio mama nini? Sio nini nini, wewe mama sio kitu gani? Hata siku moja haijawahi kutokea kwa sababu nafanya naye kazi vizuri kwa heshima. Inapotokea pale kumpa heshima yake kama bosi, nampa heshima yake kama bosi. Inapotokea yeye anipe heshima yangu kama mama, ananipa heshima yangu kama mama. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Hatujawahi kufokeana, hatujawahi kugombana. Si tukikutana ni furaha, happy hivyo.
Okay. Kuna kijana wako yoyote labda huwa unamuona naye anafuata kufatafata nyayo zako?
Hapana. Hapana, yaani wanangu wako mbali sana.
Uko wapi?
Mwingine dokta, mwingine anasomea sheria, yaani wako mbali na sanaa.
Okay.
Sawa. Najua unaigiza, kuna uhusika ambao pia mara nyingi unapewa uigize, labda ni mke wa Masantula ama wakati mwingine pia unaweza kuwa ni mke wa Tin White.
Ndio. Ndio.
Haya, ukiwa nyumbani watoto wanaangalia, hata kwenye mazingira ya jamii yako unavyokuwa una huko nyumbani kule, wakikuona vile ni mke wa fulani, alafu unaonekana mama wa mjini, mama fulani mcharuko, huwa unaichukuliaje ile?
Wao wanachukulia kama naigiza kwa sababu unajua mtu mwenye tabia yake huwa hajifichi. Umeona? Hata kama sawa utakaa utajificha, lakini itatokeza tu, watu watajua. Kwa hiyo watu jinsi wanavyonijua, ninavyoishi nao, ninavyoheshimiana nao, wanajua tu kwamba mama anaigiza. Mama yupo kazini anaigiza, akitoka kazini heshima yake kama kawaida. Na ninapokuwa kazini hata nikipewa sijui kucheza na mtoto mdogo labda hivi, yani heshima inaenda kama kawaida. Tukiwa kazini tunafanya kazi, tukitoka pale heshima inaendelea kama kawaida.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nakutana navyo tumeona vimezoeleka sasa hivi bana, mjini vijana wengi sana wanapenda sana kulelewa na kina mama wenye umri kama wa kwako.
Ni kweli.
Umekutana na changamoto yoyote labda kijana na kuapproach anatamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu nasema wakikuona kule sasa, mbona mama kama analea vizuri, eh?
Umeona?
Mama anatoa maokoto yani.
Ah, kia Mungu, yani inakuwa hivi. Mtu sawa nadhani hivyo. Au anafikiria hivyo. Au anaweza akasema ngoja nimjaribu labda yule mama hivi na hivi, yani hivi. Lakini jinsi anavyokuja na jinsi mapokeo nitakayompokea, yani kwanza mwenyewe haamini. Kwa sababu kuja anakuja.
Lakini wanakuja. Wanakuja eh?
Acha mambo yako.
Vijana wa hovyo kabisa.
Hawana adabu kabisa.
Hawana adabu mama.
Yaani wao kila wanamuona wanaona sugar mami. Wengine tuna familia zetu.
Wanakufataga fataga.
Bwana
Si ndio tunawaambia jamani, kwa sababu mnanisumbua kule DM ama mkiniona mtaani mimi siko hivyo.
Msinifikirie hivyo, niko tofauti. Umeona ni mama ambaye na heshima zangu, naheshimiana na kila mtu, ananiheshimu na mimi namheshimu. Yaani ndio hivyo tu.
Okay.
Nenda hivyo. Yaani watu wasifikirie kabisa tofauti kwamba mimi Mama Pili ninavyomuona pale nikienda tapata maokoto uhakika.
Uhakika.
Mi siko hivyo ndugu zangu. Siko hivyo. Kwani wewe umekuja hivyo?
Hapana bwana. Mimi nakuheshimu mamangu. Wala mimi sio mtu wa vitu, sio vitu vyangu bwana. Ila lakini nasikia siku hizo kina mama na nyinyi mnapenda, mna vijana mnawasumbua.
Amna, ndo hicho ninachosema kwamba watu wanatofautiana, kila mtu na ufahamu wake na akili yake. Umeona? Kuna kweli kuna mama wengine wanapenda hayo mambo. Lakini kuna mama wengine hatunaga hizo mambo.
Okay. Lakini wewe uko ndani ya ndoa, sio?
Hapana.
Mbona umekuwa na mashaka kidogo kujibu hili swali?
Hapana, siko kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa. Kwa sababu gani sasa mamangu umri huu?
Mambo mengi, mambo mengi. Mambo ni mengi.
Okay.
Yaani muda mchache afu mambo mengi. Si unajua eh?
Okay. Mlishindwana na tabia kidogo na babangu.
Mambo haya ya sanaa.
Yupo naye kumbe naye kwa upande huo.
Hapana. Yaani mtu ambaye alikuwa hapendi sanaa.
Okay.
Unajua wasanii mara leo umeenda Mbeya kushuti. Mara umeenda pesa umpate mume ambaye anaelewa hayo mambo.
Okay.
Unajua wanaume wengi hawaelewagi ujue. Wanaonaga si sanaa uhuni, sanaa si nini, sanaa kumbe ni kazi tu kama kazi nyingine.
Okay.
Unapoamua kujiheshimu, unajiheshimu. Unajua paka mtu anapoamua kufanya uhuni, unajua huyo kaamua. Lakini wapo watu walioolewa na heshima zao na sanaa inaendelea kama kawaida. Ni uelewa tu.
Okay. Sawa. Kuna neno sasa hivi bana lina trend kwenye mitandao, sio umekutana nalo? Kuna neno sasa hivi unaelewa neno, unaelewa vipi kuhusiana na neno lishangazi?
Ah, mshangazi.
Mshangazi bana huyu mama
Maka umesema umelitaja vibaya.
Sio unasema kuna lishangazi na mshangazi.
Ah, sio lishangazi, ni mshangazi.
Kumbe unajua eh?
Hebu acha mambo yako.
Mshangazi.
Shangazi fulani hivi wa kwenda nao mjini, sasa si ndio huu
Ndo yale yale. Ndo yale yale nilikuwa nakwambia kwamba kila mtu na tabia yake. Kuna wamama wengine ndo kama hivyo, ndo hao wanaitwa mishangazi. Wao watoto wadogo ndo zao. Umenielewa? Ndo hayo hayo niliyoongea.
Okay. Mtaani kwako una marafiki zako ambao ni mshangazi?
Hapana.
Haujawahi kuwa na marafiki wa namna hiyo?
Hapana, kwanza kwa mtaani kwangu sinaga mazoea na watu kwangu. Mara nyingi sana huwa nashinda ndani, nikitoka na shughuli zangu, wanaona tu natoka, narudi basi. Ila kwenye huku kawaida, kwenye kazi yangu, wasanii sanii wenzangu nini, ndio hivyo tuko pamoja hivyo hivyo. Lakini nyumbani kusema labda nitoke hapa labda nikasalimie jirani au nikakae jirani nipige story sijui ni mazoea hayo hapana.
Okay. Kuna vijana ambao tunawazungumza, ulisha kusikia siku moja watu wakisema, mimi natamani kuwa na mshangazi. Wewe unaichukuliaje ukisikia kijana kama hivi anasema bana mimi natamani kuwa na mshangazi fulani hivi?
Mi huyo kijana anamchukulia kama vile mvivu wa kujituma. Ni mvivu wa kujituma, nasema hivyo kwa sababu gani? Unajua vijana wengi sasa hivi wameona hiyo mambo yao mshangazi sijui nini ndio dili. Kumbe dili ni kujitafuta, kufanya kazi yako au kufanya biashara yako, maisha yako yaende. Lakini sasa hivi wametoka kwenye biashara, wametoka kwenye kutafuta kazi, wametoka, sasa hivi ndo wanatafuta mishangazi, ndo wanaona kazi. Yaani hiyo sasa hivi kwao ndo kazi hiyo.
Na wanasema siku mwaka huu ni mwaka wa kuforce na ukaipata ligi mama.
Ukipata limama sijui nini ndo hao wengine wanakuja wanavamia, wanakuta limama, kumbe limama halina kitu. Na limama lenyewe linamsubiria huyo huyo. Hatari.
Sawa, kijana wako anaingia kwenye ndoa Ringo.
Ndio.
Jambo fulani la busara sana, na kama ulivyosema kwamba moja kati ya changamoto ambayo umekutana nayo pia kwenye ndoa yako ama kwenye mahusiano yako ni kazi yako.
Sana.
Labda unamshauri nini Ringo? Anaingia kwenye ndoa na anafanya kazi hii, mke wake hayupo upande huu wa pili, si ndio?
Ndio, ndio.
Labda pengine ungependa kumwambia nini kwenye swala la ndoa ambalo pia anaenda kuingia?
Kwanza mimi ningependa kumshauri Ringo, kama ameamua kuingia kwenye ndoa, basi mambo mengine yote aachane nayo. Na mara nyingi huwa nikiwa naye hivi mimi huwaga nampaga ushauri sana. Nawaambia bwana, unaingia kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi. Umeona? Ndoa ina yani tuseme kwenye ndoa, unajua mtu ukishafunga ndoa lazima kutakuwa kuna vitu fulani ambavyo vinaingia ingia ili mradi tu ile ndoa isidumu au ile ndoa ionekane kama vile haiko sawa. Umeona?
Kamfundo fulani hivi aka.
Ehe.
Mimi na mimi mpana.
Na kama pazia la sinema. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo nikikutana naye namshauri hivyo kwamba hii ni ndoa unaingia, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji nini wanasema ukweli au wanasema ukweli, nikitaka kusema uaminifu. Ndoa inahitaji uaminifu. Kwa hiyo unapokuwa na mwezio, kama kweli unaenda kushuti, tuseme hizi kazi zetu za kwenda kushuti location nini, kama kweli unaenda kushuti, basi uende kushuti. Lakini sio unaenda kushuti afu kumbe unaenda sehemu nyingine. Na jinsi tulivyokuwa maarufu, unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapigwa picha, ukaonekana na watu, taarifa zikamfikia mke wako, ndoa tena inakuwa sio ndoa tena, patupu hapo. Umeona? Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo tu kwa Ringo, ninapokutana naye namsisitiza sana.
Okay. Mtoto wako hataki kuolewa Pili, anazaa tu. Jambo hili limekuwa watu kama Pili vipi tena? Si aolewe jamani, umri unaenda.
Ikifikia muda ataolewa. Ikifikia muda kama alivyoamua, imefikia muda amepata watoto, basi itafikia muda pia Mwenyezi Mungu atamletea heri, ataolewa. Ukiona mtu bado hajaolewa, bado anapotaka bado hajapapata, au anapopahitaji bado hapajamfikia. Pakimfikia ataolewa.
Na kwa nini shemeji yetu anamficha ficha sana? Yaani hatujawahi kumuona hata mara moja. Niliwahi kumuuliza kwenye interview siku moja akaniambia nyie anawahusu nini? Ananihusu mimi chumbani.
Ndio hapo mamba wengi, ndugu yangu, mamba wengi. Hey, umuonyeshe onyeshe inakuwaje kwa mfano? Mimi mwenyewe namshaurigi mwanangu, namwambia mwanangu, hey, onyesha uone watu watakavyochukua kaa kipanga.
Wewe ulikuja hivyo?
Vipanga ni wengi mjini.
Mwache tu amfiche hivyo hivyo.
Sawa, ukikutana na mtu anakudhihaki, hii tunasema unaweza kusema tu anakudhihaki nini? Sasa unaonekana nadhifu, unapendeza mashallah, mwenyewe unajipenda, unang'ara. Sema ah, mama umri umeenda, makeup za nini, bleach ya nini? Maana anaweza kusema kucha za nini hizi? Mama yetu huyu wa mjini na hizi tena kucha anasugua sufuria kweli huyu mama, au ndo naye anataka kushinda batu kama mishangazi wengine?
Hamna. Mimi kazi zangu nafanya kama kawaida. Kwanza napenda kujifanyia kazi zangu mwenyewe, napenda kujifulia mwenyewe, kila kitu nakifanya mwenyewe. Ila utanashati pia ni mzuri. Kwa sababu ningekuwa mchafu ovyo ovyo nini pia mngesema.
Ya kweli.
Yule mama bwana hivi, uko hivi, uko hivi, umeona? Kwa hiyo hiyo ni kusema kwa watu. Watu ukiwasikiliza sana ujue huwezi kufanya kwako. Huwezi kufanya kwako. Kwa hiyo unafanya wewe kinachokusukuma ufanye, ndio inabidi ufanye.
Okay. Sawa. Mara nyingi unabadilisha badilishaga kucha kama hivi, si ndio?
Ni mara nyingi.
Okay. Mashallah mwenyewe umependeza.
Asante.
Zinaitwaje hizi kucha hizi?
Sijui nikwambieje. Usitaki kunitafuta undani.
Hem, tuonyeshe basi kidogo.
Wewe unajua maana ya kucha unazijua au unaona tu ziko vidoleni?
Ah, nifafanulie hapo. Hivi kumbe zina maana yake?
Hiyo ni private, inaitwa private hiyo.
Ah, kumbe kucha zina maana yake.
Ndio maana yake wewe ulikuja hivyo.
Wewe unaogopa, mimi siogopi. Sasa
Wewe kama unaogopa na kuuliza wewe umekuja hivyo.
niambie basi nini maana ya kucha hizo?
Ah, hizi siku nyingine tutaambizana.
Ah, sasa tujifunze jamani. Kumbe sasa wake zetu tunawabania wasitengeneze kucha, kumbe kucha zina maana yake kutengeneza kwa.
Ndio mnajinyima raha na starehe.
Ah, kumbe starehe gani hiyo jamani hizi ambayo
Ndio. Nitakwambia siku nyingine jamani.
kucha zina maana yake hizi.
Na hizi na maana yake sio ya kusemea hadharani.
Ah, kumbe mambo ya ndani. Basi subiri mwambie kameramani azibe kamera. Aisee, huu mji na wenyewe una vitu.
Vibaya.
Asante sana bwana.
Nashukuru bwana.
Nimependa kucha lakini.
Eti, asante, asante.
Nzuri umependeza. Hebu muonyeshe mtu ulivyong'aa, ulivyopendeza bwana.
Nimeng'ea kama kawaida.
Umeng'aa kama umeng'aa.
Nimeng'aa au nimeng'arishwa? Wewe umekuja hivyo.
Asante sana.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.